Sasa umalize utoke, mtu aondoke zake. Boss Diki. Diki. Huyu anakuja nini wale na jamaa? Sema. Sasa sasa kufutia kipindi kesho. Ngoja leo kesho kipindi kwenye The Switch. Wameongelea sina gari. Kila ukishuka nje gari hamna. Au umeshaiuza BabaLevo? Nikasema sijauza.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida tuletea exclusive interview na hii tumefungua mwaka 2021 na kama unavyoona watu wana afya, wana minguvu, lakini pia wewe bila shaka ni mzima wa afya. Leo ninaye BabaLevo na nimemkuta hapa Dick Sound.
Yes, tuko hapa Dick Sound.
Dick Sound mzee. Huyu ni mkali baba huyu.
Yeah, tumekuja hapa kwa sababu moja. Pamoja na kwamba Diki ni rafiki yetu, ni mshikaji wetu, lakini pia kazi yake inatufanya msanii yoyote Tanzania akishapata gari yake mpya lazima aje kwa Diki kwa ajili ya kuhakikisha anaipimp, kwa sababu huyu ndo mchawi wa kupimp, Dick Sound. Au sio bana? Wewe angalia hii gari ilikuja na limu za Japani, limu zinang'aa, unaweza kujua labda ni jua. Sasa amekuja unaipoza gari, inatakiwa ipoze, ipoe, isionekane gari ina mapepe, au sio bana? Kanipa limu pea nne.
Ah?
Pea nne za limu. Kuna hizi nyeusi umeziona ambazo tumekuwa tunazifunga sasa hivi, au sio bana? Kanipa na limu zingine za gold, au sio bana? Kwa hiyo nitakuwa nakubadilishia tu. Usinizoee kabisa Bongo5 sasa hivi, msinizoee. Au sio bana? Sound ilofungwa humu ndani, nimeshatoa ofa ya wasanii kuja kusikilizia ngoma zao, kutesti ngoma baada ya kutoka studio kwa Mr. Tia wapi wapi. Mnakuja kutesti ngoma zenu humu ndani. Ni mshindo, uelewi?
Okay. Kwa upekee wa hii gari itakuwa ni gari ya namna gani kwanza? Kwa jinsi walivyoipimp na Dick Sound kwanza.
Namna vitu ambavyo Diki amevifanya katika hii gari inakuwa ni hali ya tofauti na hizo hali ya zingine, au sio bana? Kwa sababu huwezi kuwa na gari inanuka mtumba na kila kitu, hapana. Kuja kwa Diki hapa anaibadilisha, anaipimp na kupiga limu, anafunga sound ya maana ndani, anakutia makapeti na kila kitu full, anabadilisha rangi za taa. Gari inakuwa na taa za njano, nafikiri ni Yanga, hii sio Yanga. Pigwa taa tofauti tofauti, gari inakuwa inawaka namna hii. Ndio kazi anayofanya Dick Sound. Ni mchawi wa haya mambo, na sisi tuna appreciate kwamba kutokana na uchawi alionao, uwezo alionao Mungu alompa mkubwa, na sisi tunasema tunakuja kumuunga, tunakuja kumpa support. That is.
Dick, hebu njoo kwanza tupige story kidogo. Njoo, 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 njoo. Bana, ilikuwaje kwa mara ya kwanza BabaLevo anakupigia simu bana na ndinga? Kwanza uliamini amini maana BabaLevo naye mzee wa fix.
Kwanza kabisa unajua kwanza waga na jamii ninachokifanya. Maana mtu hata BabaLevo nimwambia usiku kushika gari utajua umuhimu wangu. Maana alikuwa akiniona tu wala nisamini. Lakini siku aliposhika ndinga ndo akamwambia sasa dawa ni huyu. Ila mimi nashukuru sana kwa sababu mtu akikupa dhamana kukupa gari lake kulifanyia kitu pia ni heshima kwako pia.
Yes.
Kwa nashukuru sana kwa hicho.
Umeona? Hayo mambo ndio hivyo. Na mimi sikufichi. Diamond amemaliza tu, tumemaliza kufanya malipo ya gari na kwa sababu tumenunua cash. Tumemaliza kufanya malipo.
Keshi ngapi?
Akaniambia
Ngapi keshi?
toto milioni 26 na laki 5. Pimp ya hii gari ambayo Dick Sound ameweka humu ndani ni more than 4 million. Namna ya kuipimp.
Kwa kama milioni 30.
Kwa kifupi ni 31. So 30 31. Sasa anajifanya kama vile unaona kama vile ni vitu vya kujivuruga, au sio bana? Alivyonikabidhi tu akaniambia bana, hapa mchawi ni Dick Sound.
Alikwambia kabisa hivyo.
Nenda kwa Dick, au sio bana, ili aweze kuipimp, aimodify ionekane ni Harrier, isionekane kama ni Harrier zile ambao wanapewa watu wengine kwa ajili ya kuendea sokoni. So kumbuka hii ni Harrier brother, sijaanza na IST, nimeanzia humu. Tumeruka.
Naona ndani kuna ngoma fulani inapigwa kule.
Humu ngoma zinazolia ni za Diamond, Rayvanny na mimi, sipigi ngoma ya msanii mwingine yoyote. Ni nyimbo aina tatu. Zinatosha, tuna maalbum na maalbum, tutasikiza kutwa nzima.
Ndio masharti ya Diamond alivyokununulia gari.
Ukitaka upande humu ndani kwenye gari yangu utasikiliza ngoma zetu. Ukitaka kusikiliza ngoma unazotaka wewe, nenda kapande gari nyingine. Ndio tafsiri ya mimi napiga kolabo na Simba, wewe kapige na Nyau.
Okay, hii ni gari yako ngapi kumiliki wewe kama wewe?
Ukiangalia kwa mwanzoni, kiusema kweli hii itakuwa ni gari ya tatu. Lakini hizo gari zingine sikukaa nazo sana. Hii nitakaa nayo. Nyingi nilikuwa napata gari leo, kesho napata matatizo unauza. Unapata gari leo, kesho unaingia kwenye majanga haya unauza.
Njaa ilikuwa.
Njaa ilikuwa ni nyingi, lakini sasa hivi unafanya kazi, una mshahara mkubwa na kila kitu. So hii najua nitakaa nayo sana. Nataka nione kama hizi kama 5 au 6. Yeah. Tofauti unabadilisha badilisha tu kama yes, unajua why not?
Na kwa nini Diamond amekununulia gari labda?
Ni sasa hiyo unatakiwa umuulize Diamond mwenyewe, lakini mimi naona ni upendo nilionao Kati yangu mimi na yeye, anaona mimi ni mhangaikaji, anaona nguvu naitumia kubwa katika mihangaiko yangu, ana support. Umeona bana, ana support kile ambacho mimi nakifanya. That is, yeah.
Na ilikuwaje akakwambia tu bana, nataka nikununulie gari ama ili process?
Aliniambia BabaLevo, tafuta hela kidogo, mimi ndakuongezea upate gari. Kwa hiyo mimi nikipata hela kidogo nikampelekea, akasema kesho nakuja kuchukua gari yako. Biashara imeisha.
Wewe ulipata shilingi ngapi?
Sasa hiyo sasa ni siri yangu mimi na yeye Diamond.
Milioni 5.
Hali yangu ni mbaya. Sasa alisema hela kidogo nawe. Sasa nataka shilingi ngapi?
Shilingi ngapi ulipata?
So okay, all in all, gari tunayo. Kuna mtu mwingine tuoneshe kadi. Hivi una akili gani? Unataka kunipelekesha sasa? Unanipelekesha?
Uenda ya kampuni
Sawa. Lakini anatembelea nani? Anatembelea nani?
au umekopeshwa labda?
Sawa. Au sio bana? Lakini mimi nikwambie tu wazi. It's mine na sijakopeshwa, sijafanyaje. Diamond ametoa hela zake, biashara imekwisha. Kama alivyolipa video amelipa, amenikopesha. Kalipa video karibia milioni 28. Hatujaitoa video kwa sababu ya matatizo ambayo tuko nayo this time ya TV yetu. Lakini still ni kwamba utaona video ndio utagundua kile nilichokuwa nakisema kwamba video ni ya hari, utaona.
Na ambao sasa hivi ndio mko location ama
Tunaenda kumalizia baadhi ya vipande vidogo vidogo tu ambavyo tunataka tu kama extra. Lakini all in all mimi nimshukuru sana Dick Sound the way ambavyo ameifanya gari yangu, na hapa bado. Kwa hiyo leo amesema tuangalie hizi rim, kesho tutakuja tuweka zile zingine za gold, tutabadilisha vile ambavyo nataka. Na amesema chochote ambacho nakuwa na shida nacho kuhusiana na gari yangu, yeye yupo kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa.
ukisema umzungumzie Diamond kwa maneno mazuri kutokana na umefanya naye kazi, umeishi naye na umefanya kazi na wasanii wengi sana. Unaweza kumzungumzia kiaje yani?
Diamond ni mtu ambaye anajituma sana. Ndio sifa ya kubwa ya Diamond. Ni mtu ambaye anajituma sana. Ukiwa mbali na Diamond unaweza kaona ni mtu fulani hivi, lakini ukikaa naye karibu unagundua ni mtu ambaye anajituma. Diamond unakwenda kwake saa 9 unamkuta anarekodi. Saa 8 usiku anarekodi. Saa 8 usiku mimi BabaLevo Kapuku wa mwisho nishalala, mguu nimenyanyua juu. Sasa hiyo ndio maana sisi hatumuwezi. Ndio maana anatushinda hapo kwenye kujituma. Alafu pia ana mahela sasa hivi, ashakuwa na mahela mengi sana, yani mahela yashampitiliza kichwa. Au sio? Kwa akitaka kufanya cha kwake kinaenda. Au sio? Ndio maana nasema kupambana na Diamond sasa na mtu anapambana na mlima. Diamond ni mlima, mlima huwezi kupambana nao. Mlima Kilimanjaro unaupanda, ukimaliza kule juu una shine, unakula upepo, unasabai watu, ukimaliza unashuka, unauacha mlima pale pale. Huwezi kupambana na mlima Kilimanjaro, hata uite familia yako yote mwende mkale miti na mawe ya Kilimanjaro, hamwezi kuyamaliza, mtavimbewa, mtarudi nyumbani kupumzika.
Unaitwa Chawa.
Yeye ni chawa.
Eh?
Hiyo ina ubaya gani sasa? Kuwa chawa wa Diamond Platnumz, msanii tajiri na namba moja kwa fedha, msanii namba moja kwa fedha Tanzania, namba moja Afrika, namba moja East Africa. Kuna ubaya gani? Mimi niko pale naitwa Chawa Pro Max. Hii ndo Pro Max, Chawa Pro Max.
Unaitwa?
Hii ndo Pro Max.
Ndio jina lako jipya BabaLevo aka Chawa.
Tompo Chawa Pro Max. Endeleeni kusema, kila mkisema ndo tajiri anazidi kupata hasira.
Mwijaku likuwasha.
Wamekutukana hivi. Subiri. Sasa hivi napewa nyumba, uelewi? Nataka nyumba kwa kweli. Bwana Diamond ampe mtu nyumba kwa kweli. Bwana Diamond lishasemwa sana ndugu yangu. Weka na mjengo, biashara iishi.
Uwe chawa mkubwa.
Sasa hiyo ina ubaya gani?
Ni nzuri.
Wewe ungekuwa wewe ndio mimi ungekataa gari.
Inategemea basi gari yenyewe.
Ungekataa, inategemea nini mzee wa baskeli, pikipiki, boda boda. Tulia. Tulia, nakwambia mdogo wangu Bongo5. Tulieni nile vyangu. It's my time, time to shine.
Huu ndo wakati wako mzuri zaidi kwenye muziki kuliko wakati wako wote, ama tunaweza kuzungumzia vipi?
Ni kweli. Huu ndo wakati mzuri. Siku zote kwa nahangaika, ndio nahangaika ma TMK huko wanaume halisi na nini. Njaa kali, lakini this time ni muda wangu wa kuenjoy. Na enjoy, napata hela, nafanya mambo yangu yanaenda vizuri, so I'm happy for that. Ni muda wangu, waniache na mimi muda wangu utaisha, nitakani sina mia, nitachekwa, lakini muda huu ni muda wa kuenjoy. Na mimi kuchekwa siogopi.
Okay,
Nani?
Msechu.
Peter Msechu. Peter Msechu ana gari nyeusi kama kimburu. Mimi gari nyeusi. Mimi nimechukua gari nyeupe ili nionekane popote ninapopita, ionekane BabaLevo yule pale. Nimekataa kuchukua gari nyeusi kwa sababu sio nguvu za giza.
Okay, tunaona Mwijaku alikuwasha bana.
Kuhusu nini?
Kwamba chawe ni chawa, upunguze mdomo.
Sasa
Mbaya zaidi unaua brand yako. Yeye ndo alisema hivyo Mwijaku.
Mwijaku anasema eti BabaLevo eti mimi ndo nitakia nipambane na Diamond. Yaani wenyewe wamemshindwa, nisukumizie mimi shetani wewe nipambane naye. Waendelee wenyewe vita yao.
Wajua wamemshindwa. Wameshamshindwa leo sasa eti BabaLevo wewe utakiwa wewe Diamond wewe competitor. Mimi naweza kuwa competitor wa Diamond. Mimi BabaLevo nikapambana na Diamond. Wewe unaona ni sawa? Mnanisukumizia jitu kubwa lile. Pambaneni wenyewe. Yeah, mimi niko upande wa Diamond.
So project ambayo mnashoot sasa hivi inatoka lini, labda na mipango ikoje?
Nadhani next week tunaiachia kwa sababu nadhani Diamond atakuwa amekaa kidogo sawa. This time naona kidogo bosi wangu hayuko sawa kutokana na matatizo yake ambayo anapambana nayo. Yes.
Wewe uko Wasafi na ni miongoni kati ya watangazaji wa Wasafi FM pale katika kipindi cha Mgahawa, na tumeona umetoka hapo muda si mrefu.
Yeah. Yeah.
Poleni kwanza kwa issue ya ile adhabu ambayo mmepewa kutokana na show.
Yeah.
Kama mtangazaji unalipi labda la kusema, kwa sababu bila shaka umeumizwa, lakini pia wadau wa burudani, lakini wanahabari pia tumeumizwa na kitu kilichofanyika.
Mimi sio msemaji wa Wasafi.
Ukiwa kama mtangazaji,
Kama mtangazaji, sio nakwambia ndio kama mtangazaji. Mimi sio msemaji wa Wasafi. Kwa hiyo kuhusiana na kuzungumzia swala la TV, sio radio na kila kitu, hiyo sasa ni Diamond mwenyewe na viongozi. Mimi tuzungumzie gari na Dicky Sound hapa ndio nakwambia. Umesikia sound ya humo ndani? Umesikia mzigo?
shukrani.
Mpumbavu Kitale mwehu wewe. Angalia gari ya Kitale ni Opa ya mwaka 1971. Tembelea Opa. Kitale anatembelea Opa. BabaLevo anatembelea Harrier. Nilikwambia Kitale nitakupita kimaendeleo.
Diamond kaja kukopa gari kwenye yadi yangu ili ampe BabaLevo.
Unasemaje Kitale?
Diamond amekuja kukopa gari kwangu ili ampe BabaLevo, kila mwisho wa mwezi awe anakata mshahara wake. BabaLevo!
BabaLevo, BabaLevo.
Wewe BabaLevo!
Nani Kitale? Sasa Kitale unamwona anatembelea Opa za 2009. Eh? Sio wala kama ni mchekeshaji ambaye ameumia kimaisha. Tulia ndugu yangu, mambo ni mazuri. Niliwaambia nitawapita kimaisha. Sasa hivi Diamond ametushakubaliana anipe kaika nyumba kama Dale. Maana Diamond ana nyumba 126 Dar es Salaam, 126 utawashindana na wewe mtu. Nyumba 126 Diamond anazo. 126.
Kwa hiyo anabia akupe moja.
Sasa akiamua kunipa moja akabakia na 125, kuna ubaya gani? Niko pale Chawa Kiroboto Kunguni Papasi, niko pale. Unafahamu siala?
Shukrani sana.
Hamna cha shukrani, najua mnaumia sana vijana je. Mnapata shida sana. Vinyongo viko vinataka kuwatoa roho. This is the brand new Harrier. Hurry up. Kutoka kwa Dick Sound. Baba Dick yo.
Yeah.
Oh baba.
Ah.